Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na Hamisa Mobetto. Bana, kuna shabiki mmoja wa Hamisa Mobetto amekuja kwenye page ya Juma Lokole na kucomment kitu ambacho kinahusiana na mambo ya Hamisa Mobetto, na Juma Lokole akabidi amlipue kama kawaida yake, akabidi aandike mazito kwenda kwa Hamisa Mobetto kwa kile kinachoendelea kule nchini Nigeria. Sasa yeye Juma Lokole alichokifanya ameweza kuposti picha moja ya mwanadada Vanessa Mdee. Ilikuwa inasemekana kwamba Vanessa Mdee bana jana ameweza kupata mtoto wa kiume. Zilikuwa ni tetesi hizo, ilikuwa inasemekana hivyo kwamba Vanessa Mdee kapata mtoto wa kiume, na Juma Lokole akaja akaposti picha ya Vanessa Mdee na kusema kwamba Vanessa kapata mtoto wa kiume, hongera sana dada Vanessa, nimezidi kukupenda, alafu kwa emoji fulani ya love. Sasa baada ya kusema hivyo, kuna shabiki mmoja from nowhere, anajulikana itokea wapi, akafika kwa Juma Lokole na kucomment kitu ambacho Juma Lokole kiukweli akasema acheni, acheni shobo, mnashoboka vitu ambavyo mimi sipendi, alafu mnaletea habari za Hamisa. Mnajua kabisa Hamisa mimi ni mwanamke ambaye simpendi Tanzania, alafu nyie ndio mnaletea habari zake. Kwa hiyo Juma Lokole kama shehe kusema kwamba yeye hampendi Hamisa, kwa huwa hataki kusikia habari za Hamisa Mobetto sehemu yoyote, kwa ni bora ukakaa kimya na sio kumletea habari za Hamisa Mobetto. Sasa huyu yeye shabiki wa Hamisa Mobetto amekuja akacomment kwa Juma Lokole, anajiita Queen and Southern. Akaja kusema kwamba unatafuta njia ya kuitoa kiki ya Hamisa Mobetto Nigeria, lakini utoboi, sisi tuna watu. Kwamba Juma Lokole unatafuta njia ya kutoa kiki ya mwanadada Hamisa Mobetto kwa sababu ipo Nigeria. Nasema kwamba hutoboi, sisi tuna watu, manake wao timu Hamisa wana mashabiki wengi. Juma Lokole akaja kumjibu huyo dada anaitwa Queen akasema kwamba sasa ile nayo ni kiki na wewe, akamfyonza puzi kabisa. Yule Koredebero anajulikana Nigeria nzima kuwa ni mjomba. Ashtui, labda kaenda kwa mambo mengine, maana kusema maboya ndio mtashtuka. Kwa hiyo bana, Juma Lokole ameweza kuibia siri kwamba ukiambiwa bana mjomba, manake ni mwanaume fulani ambaye haujiwezi, alafu unakuwa na mambo ya kike kike. Kwa hiyo manake Juma Lokole anakuambia huyo Korede Bello ambaye ameweza kuonekana na Harmonize na Hamisa jana, kule Nigeria nzima inajulikana kwamba ni mjomba, hashtui, labda kaenda kwa mambo mengine, maboya ndo mnashtuka. Huyu hapa huyu Queen akasema kwamba Juma Lokole, sasa mbona una haha kutaka kufunika kiki mara utupostie sijui ngisi Paula, yani unateseka kushinda maisha yako, unaumia sana kumwona mwanadada Hamisa Mobetto anazidi kufanikiwa. Unasema kwamba Juma Lokole, asante kaka, mimi nakupenda hapo. Anakuja kumpongeza kusema kwamba Juma Lokole, mimi nakupenda sana hapo tu, ungetustua kidogo tungemwona hata na Wizkid, kwamba Hamisa angetushtua endapo tungemwona akiwa na Wizkid, lakini Korede Bello, Juma Lokole anasema kwamba huyo ni mjomba. Huyo hapa akaendelea kusema kwamba we naye mbona wengi wameposti tu, umemwona Juma Lokole? Unasema kwamba atakuwa akaenda kufanya yale mambo yake litalogwa jitu na kwambia huyu kaenda kwa mganga na sio bure. Huyu anasema kwamba Juma Lokole una wivu na Hamisa, kina Diamond, ni kama Diamond vile ni mume wako. Jamani, unakuwa unamuonea wivu mwanamke utafikiri mnashare mwanaume. Huyu anasema kwamba Juma Lokole unajifanya unajua sana maisha ya watu na ila jamani. Anasema kwamba Juma Lokole hapana. Anasema kwamba we Queen unavyohangaika na maisha ya Hamisa utafikiri anakusaidia chochote. Anasema kwamba Juma Lokole mjomba kama wewe jamani, sio haya bana. Anasema kwamba Juma Lokole, asante sana kwa jibu zuri. Anasema kwamba Juma Lokole kumbe yule jamani mjomba, asante sana kwa kunishtua. Naomba upate glasi moja ya maji popote hapo ulipo. Na mimi nitakuja kulipia. Unasema kwamba Juma Lokole, Hamisa anawaumiza kichwa sana Wasafi. Endeleeni kuumia, ipo siku mtajua hamjui akishafanikiwa. Unasema kwamba Juma Lokole nani asiyeloga? Jamani.
Anasema kwamba sasa unamshabikia mtu anaenda kutoka na mwanaume wa kimataifa alafu unasema kwamba wewe ni shabiki wa Hamisa. Kaa kimya wewe. Watu washajua kwamba Hamisa ameenda kufanya masuala fulani hivi huko nchini Nigeria na sio mambo ya kazi. Huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole angetufurahisha sana kama tungemuona hata na kina Davido. Huyu anasema kwamba hana jipya, kaenda kwa mwanaume huyo, sisi tunamjua. Anasema kwamba mimi sio Mtanzania wala mimi sio kwamba jamani. Wanasema kwamba Juma Lokole kumbe wajomba mwajuana jamani. Sema mjomba mwenzako sio? Wanasema kwamba wewe Juma Lokole umejuaje kama ni mjomba huyo mshikaji? Acha unafiki wewe. Tatizo mna wivu sana. Wasafi mkiona Hamisa anafanikiwa mnajisikia vibaya sana. Kwa hiyo acha tu useme, lakini mimi naamini Mungu ndo atakayemlipia mwanadada Hamisa Mobetto. Anasema kwamba wewe mwenye, anasema kwamba Juma Lokole alafu kweli Korede Bello bwa ni mjomba toka kitambo sana. Kwa hiyo asante nayo kwa kunipa hiyo taarifa, maana mimi nilisikia toka zamani. Wanasema kwamba she's better than you. Juma Lokole haumfikii Hamisa wewe, hatufanyeje? Acha wivu, kuwa na adabu na mwanamke wewe. Anasema kwamba Juma Lokole Korede Bello ni mjomba na yeye jamani, kaka handsome yule anawezaje kuwa choko kivile? Wanasema kwamba kwanza hata akienda kuimba jui anamaliza hela zake tu. Hamisa sio msanii. Hamisa inatakiwa abaki kwenye mambo ya fashion kwa sababu muziki hauwezi, ila tu ana force kuimba, lakini niamini kabisa Hamisa sio msanii. Anasema kwamba anaonekana ni okay. Anasema kwamba Hamisa Mobetto bana ni mzuri hata kama msemeje. Anasema kwamba Juma Lokole, kwani huyu msanii wa Kinigeria anaitwa nani? Anasema kwamba Juma Lokole, alafu wewe uko TZ unajulikana kama what's jamani, jamani, watu wanaandika matusi hapa ni hatari. Wamemwandama sana Juma Lokole. Anasema kwa Juma Lokole, naomba kuuliza Juma, wapi ulisikia Korede Bello ni mjomba na wewe umejuaje? Sababu hauishi Nigeria na hapo unamsingizia, au kama una evidence sema, na sio kwanza kuongea mambo ya umjomba. Huyu anasema kwamba Juma Lokole, Juma Lokole wewe sikuwezi. Anasema Juma Lokole, jibu zuri sana kwenda kwa hao vigagula ambao wanajifanya ni mashabiki wa Hamisa Mobetto. Anasema kwamba Juma umesha jamani. Anasema kwamba mshamba tu anakosa usingizi kwa Hamisa anamnyima la sijui. Juma Lokole anaumia kama nini. Anasema kwamba Juma Lokole wewe mwenyewe ni mpuzi kama wapuzi wengine. Kama wewe unamsema Korede Bello. Mbaya zaidi hapa unajifanya kumchamba mwanaume mwenzio wakati mwenyewe una tabia kama za kwake. Mpuzi mkubwa wa Juma Lokole. Anasema kwamba Juma Lokole sisi tunamuona Korede Bello ni da, watu wanaandika vitu vya ajabu sana hapa. Anasema kwamba Juma Lokole hongera sana ise, kumbe unamjua na huyu mwamba kwamba ana tabia kama hizo. Kwa hiyo Hamisa unamaanisha ameingia chuo cha kiume. Anasema kwamba Juma Lokole asante kwa taarifa hii. Anasema kwamba yani mimi furaha yangu ni kumwona Hamisa hajateteleka popote. Natamani tu atoboe kwenye maisha yake na sio kufeli kwenye maisha. Mimi namtakia kila heri kwenye maisha yake. Anasema kwamba na wewe pia unahangaika na maisha ya watu, utasema huna ya kwako. In short, wote wanahangaika, kwa hiyo ni kama umejichamba mwenyewe. Anasema kwamba wewe mpuzi sana ndio ulileta huo ushoga. Jamani, watu wanaandika maneno mazito sana. Hizo ni baadhi ya comments kwa Juma Lokole baada ya kusema kwamba Hamisa ameenda kwa msanii Korede Bello hana mchongo wote. Kwa hiyo ni bora tu mkakaa kimya nyinyi mashabiki zake. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, tutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.